Are the artists who have been making a living using their talents. And today here we have a few celebrities that we had invited. Your Excellency, with your permission, allow me to bring on stage one of the best comedians we have in Kenya from Churchill Show, Sleepy David. Wapi makofi ya Sleepy David? Hakuje atupee sinema. Karibu sana.
Wase wase, eh. Your Excellency, normally I'm a celebrity. So nikiitwa watu wanasha wow, ui. So mnanikaribisha kama chief. Niite tena sele we, handsome. Weka vitu wewe.
Asante. Anasema mumemkaribisha vibaya, so nikimuita mujifanye ni mtu mnapenda, sawa? Mujifanye sawa? Are you ready? Are you ready? Ladies and gentlemen, he is one of the finest comedians we have in Africa. He just landed from Dubai. Put your hands together for Sleepy David.
Wase wase. Your Excellency, good to see you. First Lady, Your Excellency, good to see you. I'm so excited to be here. I'm a product of Drama Festival. And kuna siku my mom expected to see me kwa gazeti as number one. Wale ambao wamekuja Kenya nikisoma kwa gazeti ule amekuwa number one. My mom was expecting hapo. Guess what? Nilitokea kwa hiyo gazeti lakini Drama Festival. Kwa hivyo I am a product of Drama Festival. And today I'm excited to be here this morning. Niulize, uliza jirani yako, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hebu tuambie shetani, hapa ni wapi? Si hapa ni State House. Na tumefika. Na tumefika. First of all, huyu Mungu wetu ni wa ajabu. If a chicken seller can become the president of Kenya, ay, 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 what can stop you? Now, Your Excellency, there's one thing that you don't know. Ile kitu makosa tu moja yenye ilifanyika, kama mahali penye ulikuwa unauzia kuku ingefanya makosa ikuwe Kiambu, sasa ingekuwa museum. Watu wa Mlima wangekuwa wameshaandika hapo Presidential Chicken Museum. Ukiingia lazima utoe kitu. Ado nyoma wako hapa, watu wa Mlima wako hapa. President anatupenda sana. And one thing that you guys don't know, today I was so excited. You know, Itumbi, when Itumbi invited me here today, aliniuliza, Sleepy, Friday uko available? Nikamuuliza form, kuna Drama Festival State House. Wewe nikuulize, wewe na akili yako mzuri, unaweza sema umeshikana? Ati niko busy, niko busy. Do you know kukuja State House kuperformia president, hata kama ni siku yako ya harusi, bibi harusi ataelewa. Bibi harusi ataelewa. Kwanza bibi harusi wa Eastlando, umpigie simu akwambie, manze jo ulisema ni wedding yetu, uko wapi Kevo? Manze jo, manze nimeitwa State House, manze teke teke. Oh, nilijua unakuanga na akili mtu wangu jo. Wacha nitafute mtu wa kukushikilia hapa. Sinipete tu, sinipete tu. Na ugotee tu tam, gotea tu tam hapo manze. You know, one thing, Your Excellency, that to me inanifurahisha sana. Inanifurahisha sana. First of all, this one I must say, I told my mom that I was going to be here. Akaniambia, na uhakikishe umemwambia nampenda sana. So hiyo imefika. Hiyo nimemaliza hiyo deni, si ndio? Now, one thing also that I want to say before I get to leo niko na mzee Chipukizi. Mom, I want to say this. This one I have to say. The first person that ever supported me when I was doing a family fun day for kids was Mom. She gave me, guess what she gave me? It was an Easter fun day. I don't know if you remember this, Mom. Alinipatia chakula ya 1 million nipeleke kwa children homes. Thank you so much, Mom. I'm so happy for what you did. Na najua leo niko na hadithi mingi. Unataka kunikata? Okay, sawa. Wase, bado tunaendelea, niko my area. Thank you so much, Your Excellency. Kabisa.
Wapi makofi ya Sleepy jamani? Thank you so much, my brother. Asante, asante, asante. On to the next one.
Coming from you live.
Karibu aingie mfuko ya mdosi bwana.
Coming from you live from backstage is Sarah Naliaka from the Mombasa Comprehensive School. Your